Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Matheo ametoa rai kwa wadau kushirikiana na mamlaka za maji pamoja na watendaji wake kubuni mbinu mpya zinazoongeza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi, zinazosaidia kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Ametoa rai hiyo mkoani Morogoro katika kongamano lililowakutanisha wadau wa maji linaloandaliwa na Jumuiya ya Watumiaji Huduma za Maji nchini ATAWAS, likilenga kujadili namna bora ya kuzitumia malengo kwa kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2030. Aidha, Matheo amezitaka mamlaka za maji kuendelea kufanya maboresho ya miundombinu ya maji kabla kipindi cha mvua kuanza. Kwa upande wake, Mhandisi Godfrey Hill ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ATAWAS amesema kuwa dhumuni kuu la mkutano huo uliofanyika mkoani Morogoro ni kuona namna ya kushirikiana na wadau mbalimbali kupata urahisi wa biashara, fedha za miradi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora. Naye Mhandisi Patrick Nzamba ambaye ni mwenyekiti wa wakurugenzi watendaji wa mamlaka za maji ameushukuru uongozi wa mamlaka za maji kwa kusimamia na kutekeleza mipango ambayo wamejiwekea. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.